Siku leo nimeamka kuingia TikTok ambazo zinavunja moyo sana za familia ya my brother and our brother Karangu Muraya. Wacha nitumie lugha ya Kiswahili kwa sababu out of this kuna mtu tu atasaidika out of this language ya Kiswahili. Karangu wa Muraya, you have been so good helping people na umesaidia watu wengi sana, na sikudanganyi, kuna kitu Mungu huangalia, anapima uzito wa mema na mabaya. I feel so bad and I feel pain when I see ndoa yako ikiingiliwa na watu wa mbali. Ukweli wa mambo, ulitangaza juzi umepata mke wa pili, hamna shida, and you know the reason why you did this. Na sio wewe wa kwanza, na sio wewe utakuwa wa mwisho. Hapana, this thing is there. But to consider one issue here, Karangu wa Muraya, your wife Triza is a weak vessel. This might have affected her psychologically, attracting depression. My brother, mimi nataka kukuomba jambo moja tu, just one thing. Please try your level best. Triza is your wife, na usiruhusu mtu akimbie kwenda kuingilia. Try your level best to save your marriage. This is your first marriage. It does not matter whatever it takes, but please save the life of your wife, save the life of your children, and please save your marriage. Maybe utanikumbuka one day. Sisemi wewe ni mbaya, sijui yale mpitia na mke wako Triza, sijui ni magani, sijui ni yapi ambaye amekufanyia, na sitaki kuingilia kwa sababu hiyo sio nia yangu nzuri. Hapana, nia yangu ni nzuri na ni hii moja: save this lady and you have the powers. Hakuna mwanaume mwingine atatoka na huko aje aokoe Triza, ni wewe tu. Wewe ndiye mume wake, liwe liwalo. Sifurahii kuona unasaidia mbali na wengi, il hali kwako kuna tatizo, of which you have the powers to save this marriage. Triza is a weak. Let me read a scripture for you, brother. It is in the book of First Peter chapter 3 and verse 7. Husbands, in the same way we be considerate, as you live with your wives and treat them with respect as the weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. My brother Karangu Muraya, may I tell you something? Haya machozi ya mazuri yako. They might hinder your blessings. They might hinder your prayers. Na mimi nakuomba tu kama my brother, because I know you are a good man. Please save your marriage. Usisikize watu venye wanasema, usitake kusikia venye tunasema huku nje, but wosia wangu ni huu: call on God. Hebu mwita Mungu, mend this marriage. Remember, na nirudie, remember, Triza ndiye amekupatia firstborn. Uliza Muigai wa Njoroge ndiye alituimbia Marigithathi, firstborns. Triza ndiye amekupatia hawa watoto wa kwanza. We call them firstborns. Sisemi hata wale mke wa pili atakupea si watoto, no. But please remember this, my brother. I beg you in Jesus' name, save your marriage. You have the power.
A U.
Hamjambo, Huyu ni Samuel Sane hapa.